Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, tena kwa wakati mwingine hapa nipo na mwenyekiti mkuu, yani mwenyekiti mkuu ndiye mwangalizi mkuu wa hii jumuiya ya wanafunzi wa Kipentekoste ambao wanatokea Morogoro, na bila kusahau kwamba tupo Iringa, wilaya ya Kilolo, kijiji cha Imalutwa. Naomba tufahamu machache kutoka kwa mwenyekiti wetu. Kwanza aanze kujitambulisha yeye ni nani na anajisikiaje kuwepo hapa Iringa Kilolo.
Asante. Kwa majina ninaitwa Venance Wilfred Chisanza. Kama ambavyo alivyotangulia mtangulizi wetu akaniuliza kwamba kwa majina, lakini pia ninajisikia amani kubwa kuwepo maeneo haya ya Iringa, wilaya ya Kilolo, eneo zuri kabisa ambalo lina ubaridi mzuri, lakini pia ni eneo ambalo linafurahisha kwa kweli, na tunamfurahia Mungu kutuleta huku.
Ya, mwenyekiti anamfurahia sana Mungu kuwepo hapa. Na mwenyekiti, tunatamani kufahamu UPSF ni nini au umoja una maana gani? Mpendwa mtazamaji pale anatamani kufahamu UPSF ni nini?
Asante. Kwanza kabisa neno UPSF manake ni kifupisho cha neno ambalo lipo kwenye lugha ya Kiingereza ambalo ni sema University Pentecostal Students Fellowship, ambayo kwa lugha ya Kiswahili ni umoja wa wanafunzi wa Kipentekoste ambao hususani sana sana tumekwisha kuenea eneo la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo ni umoja huo ambao unafanya kazi na makanisa yote ya Kipentekoste ya ambao kwa umoja ambao unatambulikana kiserikali unatambulika kama CPCT, yani umoja wa makanisa ya Kipentekoste ya. Kwa hiyo ni umoja ambao unafanya kazi na makanisa hayo. Kwa hiyo jumuiya ina jumla ya wanafunzi wasiopungua 400 ambao kwa umoja wao wanatoka kwenye makanisa tofauti tofauti, yani madhehebu tofauti tofauti ya Kipentekoste. Humo humo wapo wanafunzi kutoka wapo wanaosali kanisa la FPCT, kanisa la TAG, kanisa la EAGT, kanisa la Pentecostal Holiness Mission, kanisa la PAG na makanisa mengi yote ya Kipentekoste pamoja na ministries yeah.
Kwa hiyo mwenyekiti, UPSF si kwamba ninamilikiwa na kanisa fulani, yani ni labda ni mali ya TAG, labda ni mali ya FPCT. Hebu tufahamishe mwenyekiti kuhusu.
Asante. Kama ambavyo nimezungumza, jumuiya hii ya wanafunzi wa Kipentekoste haiko chini ya kanisa lolote. Kwa hiyo yenyewe inafanya kazi tu na umoja wa makanisa ya Kipentekoste ambao nimeutambulisha kwa jina la CPCT. Hiyo ni jumuiya ya makanisa yote ya Kipentekoste. Kwa hiyo tunatenda kazi pamoja nayo na wachungaji wa makanisa hayo ya Kipentekoste tunafanya kazi pamoja nao kama walezi wetu. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa uongozi kuanzia kitaifa, ngazi ya mikoa, lakini pia ngazi za wilaya hata kata na vijiji. Kwa hiyo umoja wa makanisa ya Kipentekoste tunafanya kazi pamoja kwa ushirikiano katika nyanja zote ya kama hivyo.
Ndugu mwenyekiti, pia mpenzi mtazamaji na mimi tunatamani kufahamu lengo kubwa la kuanzisha hizi missions za kwenda mikoa mbalimbali. Kama mwaka jana mlikuwa Dodoma, mwaka juzi mlikuwa Mbeya, mwaka huu mko Iringa, Kilolo, Imalutwa. Nini ni lengo kubwa ni nini hasa?
Asante. Kwanza kabisa lengo kubwa la kuwapo na misheni kama hizi kwanza si kwa ajili yetu. Unajua mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu aishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunapoamua kufanya misheni kama hizi moja kwa moja tunafanya agizo la Mungu au ule mpango wa Mungu anaotaka kwa mwanadamu. Sisi kabisa kwanza ni watu waliookoka, manake Mungu ametubadilisha sisi, na ndio maana tunao mzigo wa kuwafikia watu maeneo mbalimbali, ili kusudi kwamba watu pia wamjue Mungu, watu waishi kwenye maadili, lakini watu pia waone udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yao. Sasa kwenye misheni kama hizi tunapozifanya, tunalenga kwanza kabisa kuwagusa watu ambao hawamjui Mungu.
Kwa maana ya kwamba maisha yao bado yapo kwenye vifungo vya dhambi. Maana ni kweli watu wanaishi, wengine watu wanaishi kwenye vifungo vya dhambi. Wengine wanaishi kwa kutegemea miungu. Wengine wanaishi wanateseka na vifungo, wanavuta bangi. Wengine wanafungwa na ulevi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sisi tunafanya misheni kama hizi kuhakikisha kwamba hawa watu wanatoka huko kwenye giza, yani kwenye hali ambayo wao wanaishi tu hawaelewi, alafu akarudi kwenye ufalme ambao ni wa nuru. Na ndiyo maana hata ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 3, Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya iwe nuru. Aliyetamka iwe nuru na nuru ikawa. Manake mpango wake ni ulimwengu wote umjue. Ya, huo ndio mpango mkubwa wa Mungu. Ndio maana kwenye misheni kama hizi tunakuwa na program nyingi ambazo tunazifanya. Ya, watu kushuhudia mlango kwa mlango, lakini pia watu wanaomba kwenye maeneo ya misheni kama hizi. Lakini pia kwenye misheni kama hizi kuna waimbaji wanajifunza, wanaendelea kuenea, wanaendelea kukua kwenye huduma zao za uimbaji. Lakini pia wapo wahubiri ambao wanahubiri, kuwahubiri watu. Lakini pia misheni kama hizi zinalisaidia taifa pia kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwenye maadili. Wanatoka kwenye maadili mabaya wanaishi kwenye maadili mema. Lakini pia kulea kizazi cha watoto wadogo, tunawafundisha, tunawasaidia ili kusudi kwamba wapate kukua kwenye maadili mema, wampendeze Mungu, lakini pia wapendeze wazazi na wanadamu wengine, lakini pia kuleta manufaa kwenye taifa letu. Yes.
Yes, mwenyekiti kama alivyoeleza, yote hayo ndio yanafanyika kwenye hizi mission za Injili, yani outreach mission. Je, mwenyekiti, wale mnapoenda kushuhudia huwa mnashuhudia hasa vijijini. Je, kuna wale watu ambao mnaenda kuwashuhudia wana shida mbalimbali, mwingine unaenda kumshuhudia hana nguo, hana chakula, watu kama huwa mnafanyeje kama jumuiya ya wanafunzi wa Kipentekoste?
Asante. Katika eneo la ushuhudiaji, tunapowaeleza watu kwa habari ya uzuri wa Mungu au uzuri wa Yesu, haitoshi tu peke yake, lakini pia tunafanya huduma ya matendo pia. Tunafanya matendo ya ukarimu, lakini pia matendo ya huruma. Kama ni kuwapa watu vitu vya kuwasapoti wenye mazingira magumu, tunawawezesha, iwe fedha, iwe ni vitu kama mavazi, chakula, na vitu vingine mbalimbali ambao ni mahitaji ya kila siku ya mwanadamu. Kwa hiyo tunawapatia hivyo, lakini haitoshi tu hivyo, kila maeneo ambayo tunafika kama vijijini, iwe ni mjini, kwa sababu sisi ni jumuiya ya wanafunzi wa Pentekoste ambao tunapatikana vyuo vikuu, hususan chuo cha kikuu cha kilimo. Kwa hiyo tunatoa pia huduma za kitaalamu. Tunawaelimisha watu kwa habari ya kilimo, kwa habari ya ufugaji, lakini pia kwa habari ya uchumi, biashara na mambo mengine mengi ya kilimo. Kwa hiyo yote hayo tunayafanya kuhakikisha kwamba tunawakwamua watu kutoka kwenye mazingira magumu wakafika kwenye mazingira ambayo yana unafuu ndani yake na kufukuza maskini kabisa. Yes.
Asante sana mwenyekiti. Huyo ndo mwenyekiti wa jumuiya hii ya wanafunzi wa Kipentekoste ambao wanatokea Morogoro SUA. Hapa nilikuwa na mahojiano naye ya muda mfupi tu. Nafikiri mpenzi mtazamaji umefahamu kwa uchache, hata pia kwa wingi kwa yale ambayo yanaendelea huku. Na mwaka huu tupo Iringa Kilolo. Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako na organization nzuri ambayo unaifanya kwa lengo la kumhubiri Yesu, maana ndilo agizo kuu. Mwenyekiti, nikutakie majukumu mema pia. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia UPSF TV, kupitia Instagram accounts, YouTube accounts, Facebook accounts. Jina UPSF. Mimi mtangazaji wako mbele ya kamera nakwambia tu endelea kutufuatilia, usichoke, endelea kukaa hapo hapo. Na nyuma ya kamera bila kumsahau Kibona, Kelvin Kibona, endelea kutupata, kutuweka vizuri kabisa. Endelea kutufuatilia na usichoke. Asante sana na Mungu akubariki.